Ona ni vizuri tukutane, niseme machache. Moja kubwa ni kuwaomba tushirikiane kufanya kazi ya watu wa Singida. MADC from one side na mimi na hawa wote ambao wako hapa ndani, lazima tushirikiane ili tuweze kuleta maendeleo ya watu wa Singida. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu, bahati nzuri ambao nashukuru Mungu wote nawafahamu, na sio kidogo, nawafahamu sana. Sijui kwa nini waliamua kuwaleta hawa na mimi niko hapa, sijui aliamua. Ya kwanza, ndugu MADC, tukasimamie swala la mapato. Rais alivyokuwa ananiapisha mimi kuwa mkuu wa mkoa, siku ile jambo ambalo liliniingia kichwani vizuri, alilisema sawa sawa, ni umuhimu wa kukusanya mapato. Kwa hiyo niwaombe wenzangu tukasimamie ukusanyaji wa mapato ya serikali. Ili taifa letu, mkoa wetu ustawi, lazima watu walipe mapato. Kwa hiyo niombe tusimamie, wala sio kwa fujo, lakini tuwe tough ili watu walipe mapato stahili. Kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tufanye uchunguzi kidogo kwa ndani kwenye makusanyo ya service levy na business license na kwenye minada. Ni maeneo matatu haya, twendeni tukayaangalie sawa sawa. Ni maeneo ambayo nadhani tukienda ndani tutajua kweli. Kwa nini nimechagua service levy na business license? Inawezekana wenzangu mnajua ama hamjui. Maafisa biashara wanaweza ukaenda ukakukadiria wakasema wewe utalipa 500,000 kama business license yako. Leo mfumo haufanyi kazi, ukaacha 500,000, wakakuandikia risiti kabisa ya 500,000. Wewe unaondoka kama mfanyabiashara ukidhani umelipa sawa sawa, na ni kweli umelipa, right? Lakini wale wafanyabiashara wengine wako ambao kwanza either ana kitabu cha pili ama kwenye kitabu haweki carbon paper, anaandika juu juu hivi. Kwa kule chini 500,000 haionekani, afu yeye anakatia risiti 100,000. Ataonekana business license amelipa nayo, lakini cha serikali hajapata mapato yake yote. Kwa nataka muende wakuu wa wilaya tukachunguze jambo hili, tujue kama mchezo huu hapa upo. Sababu wilaya zingine mchezo hiyo ipo, nataka hapa kwetu usiwepo.